Elishadai One Media, mimi naitwa JM, unaweza ukaniita JC mwana wa Mungu. Bwana, tumepiga story nyingi sana na mwimbaji mmoja ambaye tulikuwa tunazungumzia albamu yake ambayo inashutiwa chini ya director Elishadai, na tupo na Elishadai, tunataka tupige naye story mbili tatu ili tujue mambo mengi juu ya hii kazi yake ya udirector. Alianza lini na ana uzoefu gani mpaka anakuja kuaminiwa kupewa kazi ya kushuti album nzima. Bwana, inakuwaje?
Oh, fresh fresh, mambo ni aje?
Fresh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Ai bwana, kwanza tukupe pongezi kubwa kwa hii kazi ya kudirect. Tumeona kazi nyingi umezifanya, kazi ziko poa sana, hongera.
Okay, nashukuru sana.
Tungependa kujua sasa uzoefu wako kwenye hizi kazi mpaka mtu anakuja kukuamini kukupa album nzima, maanake kuna vitu vingi sana sana kaviona vyenye ubora kutoka kwako.
Kila siku naamini ni Mungu tu ambaye anatoa riziki na Mungu ndiye anayekupa kibali. Kuna watu wengi wanafanya kazi nzuri sana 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 sana, lakini kibali cha Mwenyezi Mungu ndio maana tunapata kibali na kufanya kazi na watu wengi. Yeah.
Siku hizi inaonekana kwamba uchawi upo mpaka kwenye gospel, kwamba mtu anaweza akaenda akaloga ili mradi tu mambo yake yaweze kwenda. Upande wako wewe kama director, ili kupata madiri makubwa kubwa kama haya, unahusisha vipi mambo kama haya?
Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, anayetoa riziki ni Mungu. Ukimtegemea Mungu naamini hamna kinachoshindikana. Na muamini Mungu na Mungu ndiye anayetupa riziki, na ndio maana mpaka leo tupo hapa na tunafanya kazi inaonekana na tunaaminika. Yeah.
Changamoto gani labda ambayo ushawahi kukumbana nayo kwenye hii kazi yako ukasema kwa kweli hii kazi natamani niiache, ila basi shida tu?
Kiukweli sijawahi kujuta kwenye hii kazi, sijawahi kujuta siku moja, kwa sababu ni kazi ambayo naipenda na nitamani nifike mbali zaidi. Hamna ambacho kinanifanya nijuta, hata kama nitapitia changamoto labda ndogo ndogo, si changamoto ambazo zinanifanya nikate tamaa, hapana.
Kwenye biashara zako au kazi zako? Anakuja mwana anakwambia, mwanangu we, mimi nina 150. Huyu mwana unamchukuliaje?
Yaani niseme tu kitu kimoja, hii ni kazi ambayo naipenda na ni kazi ambayo natamani ni wasupport sana waimbaji, ni wasupport sana watu mbalimbali, mtu yoyote kwa hali yoyote tunafanya naye kazi.
Kauli, vitu gani labda unatamani kuvifanikisha ili kwamba kazi yako, yani unaona ukivifanya moja mbili tatu, kazi yako utaona kweli imefika pale ambapo ulikuwa unatamani ifike?
Kikubwa tu ni kuendelea kuongeza vifaa vyenye ubora zaidi ili tuendelee kufika viwango hadi viwango, kwa sababu kazi nzuri pia inategemea na production bora, vifaa vilivyo bora. Basi
Hivi kwa director kuoa mke zaidi ya mmoja inasaidia nini?
hiyo mimi sielewi
Tunaona madirector wengi hii ndo staili ambayo mnakuja nayo kwa sasa, lakini tukasema hebu labda tukuulize wewe ambaye pia ni director, kwa kuwa mnakuwa na ushirikiano wa kuzungumza nyie mkiwa mmetulia huko, kwamba inasaidia nini director kuoa mke zaidi ya mmoja?
nani huyo ambaye ameoa mke zaidi ya mmoja.
Lukamba,
Siamini katika hivyo.
vitu gani vinakuvutia kutoka kwa director Yotham Rioba?
Kazi zake ni nzuri, kazi yake ni nzuri na anafanya vizuri katika kwa kiwango chake.
Ukikutana na Hanscana utamwambia nini?
Yaani kikubwa tu ni kumpongeza tu kwa kazi zake nzuri na kuendelea kupambana na kuonyesha ushirikiano kwa wenzake basi.
Director Ken anakuja anakuambia, bwana, nataka uwe chini yangu, utafanya kazi mpunga, nitakupangia kiasi utakachotaka wewe, utamwambiaje?
Mimi tayari nina production, siwezi kuwa chini ya mtu.
Kitu gani unaweza ukamwambia hawa madirector watatu ikiwa wamekuja labda wanatamani kufanya kazi na wewe, kuwa chini yako?
Sijafikiria kufanya hicho kitu, nikifikiria na naweza nikalijibu hili swali.
Okay, kwa kumalizia, labda mtazamaji angependa kujua namna ya kukupata wewe, kupata mawazo, kupata ushauri kutoka kwako, kushare mawazo mengi na kujifunza vitu vingine kutoka kwako. Huyu mtazamaji anakupataje?
Okay, kabla sijamaliza tu nipende nizungumze nawe mtazamaji unayetazama. Unayenitazama ni Mr. Elishadai, director na pia ni CEO wa Elishadai One Media na Elishadai One Fashion. Nikukaribishe kwanza ofisini kwetu, uje upende nasi tutakupendezesha. Ukituamini nasi tunakurudishia ubora wa kazi. Karibu. Katika Instagram napatikana director Elishadai_Danford na Facebook Elishadai Media na WhatsApp napatikana kwa namba ambayo ni 0716840660. Kwetu hamna kinachoharibika. Tuamini nasi tutakurudishia ubora wa kazi. Umetisha sana.